Dayo Sports hapa tunaskani tena kwa mara nyingine ili tuweze kuthibitisha, kwa sababu jamaa alikuwa na bando, lakini tukaona bora tumuspot kwanza ili tuthibitishe hii jezi ni original ama si original. Twende tukaskani mzigo huu hapa. Eh bana, hatari hapo eh? Imekubali. Umeona eh? Mzigo umekubali, nasubiri ufunguke hapo. Hatari?
Hatari sana, unyama mwingi. Yani hatuwezi yani.
Kweli.
Umeona hiyo kitu imekuja?
Kweli, kweli.
Umeona kitu imekuja? Sasa jezi ya Yanga hauwezi kupata vitu kama hivi.
Kweli huyu.
Umeona vitu vinakuja.
Kweli.
Jezi ya Yanga huwezi kukuta vitu kama hivi. Sawa, kwa hiyo tumewazidi pakubwa na wajifunze kwetu sisi. Ina maana sisi jezi yetu mtu anaweza akatoa fake. Akatoaje kwa mfano fake?
Imethibitishwa na viwango vya FIFA.
Imethibitishwa. Na viwango vya FIFA, kila kitu, unyama mwingi.
Diadora huyo.
Pia dola.
Bana nimethibitishwa.
Kiongozi wake Jeruti yani. Hajakosea.
Unaambia nini mashabiki wa Simba mpaka sasa hivi hajapata uzi wa wekundu wa Msimbazi?
I say kwa nachowaelekeza washabiki wenzangu waende wakanunue jezi original ya Simba. Ni jezi ambayo ya kimataifa, ni jezi ambayo yenye viwango, ni jezi ambayo ina kila kitu. Yaani wakikosa I say wakajinyonge.
Wakanyonge.
Wakajinyonge. Yaani jezi safi, ina viwango, ni nzito, iko fresh na urefu mzuri. Yaani iko safi na kila aina ya ukweli yani. Yeah.
Bana, tarehe 10 kwenye Simba Day.
Yeah. Yeah.
Uzi tayari ushanunua.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakuwa surprise kwenye Simba Day?
I say, yaani kitu cha kwanza ni yule mchezaji wangu yule.
Nani huyo?
Yule mchezaji Soa.
Soa, Jason Soa.
Soa. Ya, bwana yule mtu hatari sana.
Yaani kwa umenunua jezi kwa ajili ya Soa.
Kwa ajili ya Soa. Atawafunga sana midomo mwaka huu yani.
Hatari.
Yaani atawafunga sana midomo mwaka huu. Yule Soa mtu mmoja nusu yule. Hafai.
Hatari.
Hatari, mnyama mwingi.
Bana.
Yaani mwaka huu kiukweli Simba imejipanga. Kwenye nyanja zote Simba iko vizuri soko. Sio kwa wachezaji, yani wako vizuri na viongozi wamejipanga. Yaani viongozi wamejipanga kuhakikisha makombe yetu tunarudisha makombe yote mwaka huu. Tumejipanga kwa njia yote pale. Yeah.
Bana, jina lako la mwisho tumalizie baba.
Bwana, kwa jina maarufu ni Simuha Jeyara.
Simo?
Simuha Jeyara.
Simo Jeyara.
Yeah.
Bana, jina la Kihispania hivi au vipi? Bana, Dayo Sports ambapo tuko hapa Dar es Salaam ambapo tunazidi kuzunguka mitaani baada ya uzi wa wekundu wa Msimbazi kuachia rasmi. Je, wananchi wamepokeaje? Na tumesikia akitoa hisia zake baada ya uzi wa wekundu wa Msimbazi. Amenithibitishia vitu vitatu ambavyo mimi nimeenjoy kwake kwamba ni skani niangalie kama ni original, na kweli nikaskani nikakuta ni original. Bana, naenda kufuatilia nami, naenda kujoin nami, niko hapa kitaani. Bana, pita pita zangu za kitaa bana, hii leo ikiwa ni uzinduzi wa jezi mpya za wekundu wa Msimbazi.
Ai, hiyo sema
Kupita zangu nikaona sio kimya sana wala sio mambo mengi sana, nikaona bora nimnyoshe jamaa hapa akashautimba uzi wake umeandikwa Betway au vipi Mokola au vipi Jeruti mwenyewe na Diadora wekundu wa Msimbazi. Bana, mambo vipi mzee?
Bwana, pesa mambo ni aje?
Kama kaa sogea kabisa ili uonekane vizuri jezi yako uzi wako.
Kama kawaida mwanangu. Mnyama mwingi yani.
Kwanza unasikiaje kuvaa uzi kama huu?
Yaani uzi ni wa taifa yani. Uzi ni wa taifa.
Wa taifa.
Ni sare ya taifa.
Kwanza uzi umepata kwa shilingi ngapi baba?
50,000.
50,000.
Yeah.
50,000 kapata uzi, gharama yote. Umetoa wapi mzee wangu?
Mimi ni Kariakoo.
Kariakoo hiyo.
Yeah.
Umetoka Kariakoo hivi sasa saa ngapi? Sasa hivi ni saa 3 dakika 35. Uzi huo.
Unyama mwingi.
Unauonaje kwanza?
Aisee, katika jezi ambazo za viwango hii ni moja ya viwango Jeruti hajakosea. Kwanza kampuni ambayo imetengeneza jezi yenyewe ni kampuni mama duniani, ya dola, maana wakosaji mambo yao. Na hii jezi ina QR code kila siku yani. Ukiskani inakuja kabisa iko original.
Ukifanyaje?
Yaani ukiskani tu mwanangu kuna QR code iko hapa. Yaani ukiskani tu mwanangu QR code hapa hii.
Tuonyeshe kikodi yenyewe. Bana, ni kikodi hiyo. Hiyo ni kitu exposure sana hii.
Yaani ukiskani tu ngome inakuja, inakuja kitu original.
Kiskani? Au vipi?
Mfano nakuja hapa na scan hapa.
Hebu tupe mfano.
Mfano nakuja hapa kwenye kioo. Umeona hapa.
Hapa anatuonyesha jinsi ya kuscan. Tuscan kweli ili tuweze kujua kwamba hii ni jezi original ama sio original.
Scan.
Hebu tuende tuscan tuangalie.
Hapa inakuja yenyewe, SB inakuja yenyewe.
Subiri tuone. Hiyo imekubali.
Umeona hiyo? Imekubali
Ehe, imekubali hapa inakwambia copy your link au vipi?
Yeah.
Na copy open your link.
Yeah.
Vitu fungue tunafungua mtazamaji hapa. Cameraman tusogelee vizuri kabisa tumesema jamaa hana bando sasa.
Bando imekatika leo, lakini kwenye link inakuja yani.
Bando limekatika. Kwenye link inakuja. Sema mwanangu hapa tumekosa uondo kwa sababu jamaa hana lakini sisi hatuwezi kushindwa kitu.
Bando imekatika. Yeah.
Hebu tuskoti kwanza tuangalie. Tumospoti kwanza tuangalie hapa bana. Na washa yetu wifi au vipi? Tunataka tuthibitishe.
Yaani ni kitu cha tofauti kana kwamba hata Yanga hawezi tu kama hivyo kwa sababu jezi ya Yanga haina QR code, haina hiyo.